Mtazamaji wa DTV, hatimaye sasa niko na mama hapa, bibi yangu. Baada ya kukuonesha sehemu zake zote tumezunguruka, tumetoka kule ambao nimemkuta kule, mara naokota machupa, nikaja naye mpaka hapa nyumbani kwake. Mazingira yake tumeyaona, nyumba yake tumeiona, hiki kibanda chake na chooni pia nimekuonesha mazingira yake, na kitu amshukuru Mwenyezi Mungu ni mama mpambanaji ambaye mwenyewe anapambana kwa ajili tu ya kutafuta riziki zake, na tumeonyesha matofali ambayo yuko nayo hapo. Matofali ni mengi tu ambayo yuko nayo hapa nyumbani, na zaidi matofali yanaweza kufika hata matofali 300 hivi, I think itakuwa hata 300 au 400 tofali hizi. Lakini lengo la kutaka kuongea naye hapa ni lengo hili moja tu, kujua historia ya maisha yake ilikuwaje mpaka akafikia maisha kama haya. Kwa hiyo endelea nami kupitia hapa DTV, nitakujuza kila kitu ambacho kinaendelea hapa kupitia DTV. Mama, shikamoo.
Marahaba, salama.
Vipi hali? Unaitwa nani?
Mimi naitwa Dolisia Richard Mahwaya.
Una umri wa miaka mingapi?
Na umri wa miaka 54.
Umri wa miaka 54. Una watoto wangapi?
Na watoto 6.
Watoto 6. Wako mpaka sasa hivi?
Mmoja bahati mbaya wamebaki 5.
Wamebakia watoto wako 5. Nao wako wapi watoto wako wote?
Kuna mmoja yuko kijijini huko kwa bibi yake. Kuna wengine ndio hao wameenda kuzurura huko bondeni huko. Na mwingine ndio huyu hapa. Wengine nao ndio wanahangaika na maisha yao huko.
Wewe ni mzaliwa wa
Ni mzaliwa wa Dodoma.
Dodoma sehemu
Wilaya ya Mpwapwa.
gani? Mpwapwa. Na hapa unaishi na nani na nani?
Mimi naishi hapa mimi na mume wangu na wajukuu zangu na watoto wangu.
Watoto.
Huyu hao mkubwa huyu kapanga pale, ila hao wadogo wadogo ndio.
Haya bibi yangu, ni shughuli yako kubwa unaojishughulisha nayo ni nini?
Hii shughuli yangu kubwa naokota chupa hapa, naondoka asubuhi saa 12, nazunguka mpaka nikija kupata nani, nakusanya kwa kama nipate mifuko mmoja au miwili kwa siku tatu ndio nauza, napata 2000 kama 3000 tunakula.
Na mume wako anajishughulisha na nini?
Naye ndio yake hivyo hivyo, anazunguka huko akipata 200 huko sawa, siku zingine arudi hana. Kwa hiyo kama mimi nimepata ndio tunapika tunakula, watoto wanapata riziki.
Na una watoto wengi wengine hao ambao watoto wako kuwazaa, tuseme maximum kama watatu, huyu ni mdogo sasa hivi. Wa kike hao waliobakia ni wa kike wangapi na wa kiume wangapi?
Wake wawili na wa kiume mmoja.
Wa kiume. Wa kiume mmoja. Kuna maana hao wa kike wengine wameolewa?
Hawajaolewa. Wanahangaika tu, yani baada ya kuona kwamba kibanda kimeanguka wakatoka wanazunguka tu wanajitafutia wenye maisha yao huko. Kwa sielewi, yani hata sielewi kama wamepanga au wanaishi ghetto pamoja na wenzao, sielewi.
Panga. Una maana hujaonana nao?
Yani tangu wametoka hapa karibu wana mwaka tuseme wa hawapo hapa.
Hujawahi kuwasiliana nao wala hajawahi kurudi?
Kuongea nao naongea nao, lakini kurudi ndio wanasema mama, sasa turudi huko tunakuja kukaaje humo, bora tu sisi tujikalie huko kwa wenzetu huko kwa marafiki zetu, maisha yanaenda.
Maisha.
Maana utarudi utakuja kulala wapi?
Na hapa kulikuwa kwani kuna nyumba hapa?
Tutalala nje hapa. Nyumba ilikuwa hapa ya udongo, hapa ya miti. Sasa ilivyoanguka na mvua ndio tumeezeka hapa.
Na hiyo nyumba yenu ya miti ilikuwa ina vyumba vingapi?
Ilikuwa na chumba na sebule. Kwa hiyo kuna vijana walikuwa wanalala ndani huko, wengine tunalala hapa sebuleni.
Sebleni. Kwa maana vijana wanalala kule ndani na baba yao, si ndio?
Yaani huyu kibaba wakati mwingine akasema tunaenda nani huko, anakuwa hayupo. Wakati mwingine anapoona tumepanga hapa na watoto, wakati mwingine harudi siku mbili tatu hayupo. Kwa hiyo ndio hivyo maisha yenyewe.
Pole sana na hizo changamoto zote unazozipitia.
Nashukuru.
Nimesikia una wajukuu.
Wapo wajukuu wanne lakini ni yatima. Baba zao wamefariki mwaka jana. Yaani ni huyo mwanangu mmoja ambaye hayupo, yani ndio amezaa tofauti tofauti, koo tofauti. Kwa hiyo wote mabwana zake wamefariki, maana walikuwa hajaolewa, anatembea tu ovyo, wanambebesha mimba wanamwacha.
Wa kike.
Huyo wa kike. Kwa hiyo ndio ana watoto wanne na kingine kiko chekechea hakijarudi, kiko chekechea kwenye masomo.
Na watoto wanne kakuachia mama.
Kaniachia hapo nao.
Kwa maana hao watoto wanne wewe ndio unawahudumia.
Wote nawahudumia, nakaa nao hapa. Wote ninao.
Kwa maana baba zao hao watoto,
Wamefariki.
baba zao wamefariki, mama wao wamefariki.
Mama yao ndio yupo, lakini mama hana uwezo wote wa kuwamudu hao watoto. Kwa hiyo ndio anasema tu mama kaa nao bwana, ngoja tu nihangaike huko, nikipata chochote, kama sikupata haya, lakini tupungue hapa nyumbani. Kwa hiyo ndio niko hivyo.
Pole sana. Ni changamoto za maisha zote. Sasa hii familia unailishaje lishaje bibi yangu?
Kwa kweli, yani hii familia, kwa sababu tangu asubuhi hapa nimepata, niliokota chupa zangu kama vifuko viwili, nimeenda na huyo hapo, tumeenda kuuza huko, huyo hapo.
Yupi?
Tumeenda kuuza hapo, huyo wa kiume.
Watu. Njoo kaka. Njoo.
Tumeenda kuuza hapo, 4,000 zetu hapo. Nikapata 2,000 hapo ya kuja kukoroga uji, na mimi nimebaki na 2,000 hapa ya kukunywa hata maji au njaa ikiniuma ni ile nipate nguvu zingine za kuhangaika.
Kwa hiyo unaendaga na mjukuu wako kwenye macho.
Hapana, yani leo tu yeye hajaenda.
Mwambia twende pale tukote kamba 2000.
Ili alete kama hawa hapo wanalia hawajui kama
Pale.
sambusa.
Maisha ni magumu.
Maisha magumu.
Anko jambo. Mzima. Nani?
Nurdin
Unasoma darasa la ngapi?
la sita.
Darasa 6. Leo umeenda shule? Kwa nini hujaenda shule?
Shuleni kwetu kule mbali afu hela hamna. Tunaenda asubuhi tunarudi saa 12. Saa 12 tunarudi huku, yaani tunarudi peke yetu tu watatu, afu tunakopa tuna njaa inauma.
Kwa unakosa hela ya kwenda shuleni.
Ndio.
Ndio maana kwa sababu leo hujaenda shule.
Eh.
Lakini shuleni unapenda kusoma, si ndio?
Eh.
Haya bwana, ulienda na bibi leo kwenye machupa.
Eh.
Amekupa shilingi ngapi?
2500.
2500. Umefanyia nini 2000?
Tumepika
Umepika nini na nini leo?
ugali.
Ugali. Asubuhi mlikula nini?
Asubuhi hatujala,
Kula saa ngapi?
tulikuwa saa 6
Tu. Kwa nini mmekula saa 6 usiku mnakula nini?
usiku tunakula ugali kama na samaki tunanunua.
Na wakati ambapo unaweza mkala mlo mmoja tu kwa siku.
Eh.
Na siku inatokea mnakula mlo mmoja. Yaani ina maana mnakula kama mchana au usiku au mnakula asubuhi au mnakulaga muda gani?
Eh.
Yani kama siku ambayo mnasema bana tunakula mlo mmoja, mnakulaga asubuhi, mnakulaga mchana au mnakulaga usiku tu?
Tunakulaga mchana.
Kuna kila mchana hiyo ndio imetoka mazima.
Eh.
I say. Haya, pole sana. Wewe uko hapa na bibi yako na ndugu zako wengine, si ndio?
Eh.
Sasa kwa hiyo kitu chochote anayekushughulikia wote ni bibi yako, si ndio?
Eh.
Haya, sawa. Simama hapo, bado naongea na bibi yako hapa eh. Sasa bibi, kwa maana hiyo 2500 iwalishe wajukuu wako wote hawa inatosha?
Haitoshi, haitoshi, lakini tu ndio hivyo unasema danganyeni matumbo tu, mradi utumbo usijizinge, mradi mpate chochote hata cha kunyang'anyana, mnywe maji basi.
Sasa unapokuwa sasa kama hivyo unaona wajukuu zako usiku unakosa pesa, ukiangalia wajukuu zako moyoni mwako unajisikia?
Haitoshi. Najisikia vibaya, ila tu ndio hivyo, tunajifunza jambo la kushukuru Mungu, kusema tulale tu, kesho Mungu atajua tutapata riziki. Ndio maisha tunayoishi hapa.
Wajukuu wako kama wakilalaga na njaa huwa unawaambiaga nini hasa? Ukiona siku nimekosa, unaambia sasa hawa watoto wakianza kulia huwa unawaambiaga nini?
Na wao wenyewe wameshaelewa kwamba hapa bibi hana kitu. Bibi hatuli, naambia hela hamna. La, naambia ndio hivyo sasa, da nini sasa hela hamna. Nimeshazunguka pesa hamna, basi tulaleni tu. Ndivyo ilivyo.
Poleni sana. Ndio maisha ndivyo alivyo binadamu, huwa tunatofautiana maisha. Kuna mtu ambaye mwingine anapata, mwingine anakosa, ndo maisha jinsi yalivyo. Sasa ina maana bibi, wewe ombi lako nini hasa kwa watu ambao wanakutazama hapa kupitia DTV?
Mi ombi langu kubwa ninachoomba tu hapa, naomba msaada. Msaada tu anisaidie hapa kujengea hata Chumba kamoja tu nipate na choo na hela ya kufanyia hata biashara, nitawashukuru sana. Kwa maana pakulala ni shida kama hivi, kula ni shida hivyo hivyo.
Sasa.
Ndilo jambo ninaloomba mimi, yani msaada wa kunisaidia.
Okay. Ah, sawa, hamna shida. Kwa ina maana hapa sasa mimi naona tufanye kitu kimoja. Kwa ulinunua matofali hapa wakati unaokota machupa, si ndio?
Ndio.
Na mara kwanza nilikuuliza unaweza kufanya biashara gani, uliniambia hakuna biashara yoyote mpaka ufikirie, si ndio?
Ndio.
Sasa wewe fikiria biashara ya kufanya. Kwa kuwa hapa nyumbani kuna kila kitu. Tutaangalia kama mtu akijitokeza akisema bwana Fabi mshike mkono huyu bibi tuanze kumjengea na yeye itakuwa ni vizuri, kwa sababu sasa hivi nimeanzisha ujenzi mwingine hapo juu tu, nadhani nimepita hapo juu kwa ni karibu na hapa, lakini na wewe pia taarifa nimepata kwamba unaona matatizo. Kwa hiyo nimeanzisha ujenzi hapo juu tu. Kwa hiyo ina maana mpaka nimalize ujenzi wa pale, naamini ndo ninaweza kidogo watu wakasema bwana na huyu mtafute ujenzi kwa ajili tuanze kufanyaje kujenga. Umenielewa? Usiogope hizo kokoto tu zinadondoka.
Mwenzangu najua mdudu.
Hamna kokoto zinadondoka. Kwa sasa hivi siwezi kuanzisha ujenzi tena mwingine. Kwa kikubwa sasa hivi ni kuomba hela mtaji tu ambao wewe itakuwezesha kufanya biashara, utafanya biashara, alafu mambo mengine yatafata. Kama mtu akisema bwana Fabi nataka nimsimamie ubibi, nataka tumjengee hata chumba kimoja na seble, sawa, mimi nitakujengea kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, maana anayetoa riziki sio mimi, ni Mungu ndo anayetoa riziki kwa kuwezesha binadamu kwamba kuone wewe jambo hili ambalo unalipitia ni gumu sana. Mtazamaji wa DTV, nashukuru sana.
Nashukuru sana, Mungu awabariki. Mkinifanyia hivyo nitashukuru. Nikipata huo mtaji nitashukuru vile vile. Lakini ndio hivyo tena, ukisikia wenzio wanasema biashara yenyewe ngumu. Sasa unasema sasa biashara ngumu, mbona anasema ni ngumu lakini anaendelea.
Anaendelea kufanya
Lakini sasa kwa sababu mtu hujawahi kufanya, kwa hiyo unakuwa na changamoto zake.
jaribu na wewe uone ugumu wake.
Kwa hiyo lazima ni kujaribu.
Sawa. Mtazamaji wa DTV, nadhani mmemsikia hapa bibi huyu, na nimeongea naye kwa kirefu kikubwa sana, na nimeongea na mjukuu wake huyu mmoja ambaye sasa naye ni yatima, ambaye bibi huyu ndo anayemshughulikia masuala kila kitu, na anaambia leo hajaenda shule kwa sababu shuleni kwao ni mbali na pesa hana, kirudi anarudi kwa miguu ni mbali sana. Kwa hiyo kikubwa haswa bibi huyu tumsaidie jamani, mwenye uwezo jamani wa kutoa 1000, 2000, 3000, 4000, 5000, msaidie bibi. Una simu bibi?
Simu ninayo.
Unayo? Namba yako ya simu umeshika kichwani? Hebu nitajie namba yako ya simu.
0711 62 78 31.
31. Rudia tena.
0711 62 78 31.
Na ukitumia pesa jina natoka nani?
Inatoka Dolisia Richard Mahwaya.
Jamani sawa, mwenye 1000, 2000, 3000. Tunaomba tuungane kwa pamoja tuweze kumsupport tu bibi huyu kwa ajili tu ya kuweza kumsaidia bibi huyu mradi maisha yake yaweze kusonga mbele. Anapitia changamoto nyingi sana na hii familia yake, wajukuu na kila kitu, lakini tukiungana kwa pamoja sisi kumsaidia huyu bibi itakuwa ni vizuri na vizuri sana. Ana mtoto wake hapa wa kike ambaye mara kwanza nilipomuona nikawa nimeongea naye mambo mengi sana. Ni mtoto wako wangapi huyu?
Wanne.
Mtoto wako wa mwisho. Wa mwisho eh?
Wa mwisho kwa upande wa kike, yupo wa kiume.
Kwa kiume. Huyu naye binti naye mjukuu wako
Huyu ni mwenzie huyu hapa.
mwenzie huyu hapa, baba mmoja mama mmoja, ndio huyo ambao babao amefariki, kwa ina maana ndo amekuachia wewe.
Na kingine ambacho nilichochekea nacho ndio baba yake naye kafariki. Kwa hiyo nao watoto yatima wako ninao.
Haya, dada unaitwa nani? Nani?
Mwanaidi.
Mwanaidi. Unasoma darasa la 5.
La tano.
Una miaka mingapi?
Miaka 11.
Miaka 11. Leo umeenda shule? Kwani hujaenda shule Mwanaidi?
Hatuna hela
Hamna hela kwenda shule? Yaani hela ya nini? Ya nauli ya nini?
ya kwenda shule.
Napenda shuleni. Kwani shuleni mnaenda na hela?
Usipoenda na hela shule huli.
Hauli. Ah, kwa hiyo utashinda na njaa. Kwa hiyo usipoenda na hela shuleni hauli. Pole. Na shilingi ngapi huko ya kukula shuleni?
1000.
1000. Kwa inabidi uende na 1000 mradi uweze kula. Basi kesho mtaenda sawa?
Hapa ila kesho muende shule, msiache kwenda shule sawa. Wewe unajitahidi jamani, hata 1000 1000 au
Najitahidi, waulize hata wenyewe wanasema nikipata nawapa haya 500 500, nendeni leo, wanaenda.
atakusaidia. Walimu ushaelezea maisha mazingira ambayo mawili unaishi ya magumu kutokana na wajukuu zako.
Wanaelewa.
Sasa nini wasi wanawaruhusu wanaenda tu hawa?
Lakini ndio ipo walimu wanapenda hela sana. Wanapenda hela mno. Yaani wameongoza pesa mbele sana. Sasa unakuta uwezo wenyewe hamna.
Hata utu.
Uwape utoe kama wako wanne hao. Utoe shilingi 4,000. Huku nyumbani hamjala.
4,000 mjala atakula nini?
Hujui kwamba wakirudi watakula nini, hujui. Sasa nazipata wapi?
Haya mdogo wangu, wewe watu wanakutazama hapa, kuna kaka zako, kuna baba zako, kuna bibi zako, unaomba wakusaidie nini wewe? Unatamani watu wakusaidie nini?
Nisaidie kama kusomesha shule, kunisaidia hela za shule, nguo
Nguo za shule? Kwani nguo za shule una?
nyumbani.
Nguo za nyumbani hauna? Una nguo ngapi za nyumbani?
Pensi ninazo 7 na mashati
Ndio ulizokuwa nazo za nyumbani. Hauna tena nguo nyumbani na masuala ya shule kusomesha, si ndio? Haya. Wewe unaenda wapi? Nataka niongee na wewe. Na wewe dada, nataka wakusaidie nini watu?
Nisaidie kupata nguo za shule.
Nguo za shule. Wewe hauna nguo za shule?
Sketi hainitoshi.
Sketi ya kutosha inakubana.
Inanianguka.
Inakuanguka. Hapa inabidi tuipeleke kwa fundi, si ndio? Ikakazwe eti. Haya sawa, na kingine?
Nguo za nyumbani
Nguo za nyumbani. Hauna nguo nyingine za nyumbani. Na kingine?
na viatu vya shule.
Viatu vya shule. Hauna eh? Haya, ujitahidi kusoma mdogo wangu, sawa? Kuna maisha nyumbani ya bibi yalivyokuwa magumu, si ndio? Wewe unamwambiaga nini bibi yako hasa ukikaa naye? Ukishindaga na njaa unamwambiaga nini bibi yako? Mtoto mzuri. Nielewe. Jamani. Kikubwa jamani, mtazamaji wa DTV, hali ya maisha humu ndani magumu, magumu sana. Kwa hiyo tuungane kwa pamoja kwa ajili tu ya kuweza kusupport familia mradi kama hivi. Sisi tunatamani kuona ambapo wamefikia. Hapa kuna huyu binti wa bibi yangu huyu, mtoto wa kike naye na mtoto wake mdogo, lakini naye ameolewa, hajaolewa, anaishi tu na mwanaume, lakini maisha anayoishi nayo kule ni magumu haswa. Yeye ndo kidogo kidogo akipata anawasaidia hawa, ndo maisha nayo yanakwenda. Sasa nikaongea naye mambo mengi sana hapa, naamini na nyie kwangu pia mtanishauri kama niko sahihi. Asalamu alaykum. Mzima. Naitwa nani?
Neema
Neema. Una miaka mingapi?
20.
Miaka 20. Una watoto wangapi? Mtoto mmoja.
Ongeza sauti kidogo.
Mtoto mmoja. Ndo huyu hapa. Maana miaka mingapi mtoto wako?
2 na miezi 9.
Miaka 2 na miezi 9. Huyu mwanaume ambaye umezaa naye unaishi naye?
Nakaa naye tu hivyo hivyo.
Unakaa naye hivyo hivyo. Ndo nini hivyo hivyo sasa? Kwa kuvumilia au? Maisha gani unaishi na wewe mwanaume wako?
Naishi tu maisha hivi hivi tu ya kuvumiliana kawaida tu. Kupata sawa, kukosa sawa.
Huwa unamsaidia vipi mama yako akiwa kwenye hali ngumu kama hii?
Namsaidia kama nikiwa na 2000 akisema hawana kula nawapa.
Na hiyo hela unawapa ni ya nani? Ni wewe mwenyewe unafanya kazi au nini?
Huwaga nasokota rasta bunda moja
Bunda moja buku. Kwa ina maana mpaka sasa hivi umesokota rasta ngapi?
nimesokota tunalipa.
Kila Ijumaa. Unasokotea wapi, nyumbani au wapi? Nyumbani. Kwa hiyo ukisokota unapeleka
Napeleka kwa hao wenyewe waliokabidhiwa wanazirudisha.
wanazirudisha. Kwa ina maana bunda moja 1000 ndo kazi ambayo unafanya sasa hivi. Kwa ina maana kwa siku unaweza kutengeneza bunda ngapi?
4.
4, kama shilingi 4000 hiyo. Aisee. Haya sawa. Jamani mtazamaji wa DTV, wakati naongea na udada nikamshauri jamani, kwa yote ambaye anatazama hapa afu yuko nchi za nje, kumsupport huyu mtoto aende nchi za nje. Anaweza akamsaidia mama yake kwa ajili tu ya kuweza kwenda kumsaidia mama yake kwa ajili ya kuweza kufanya mambo mengine ya hapa nyumbani.
We mama Asia, msubiri kwanza, bado ana kazi.
Kwa ina maana hapa sasa hivi binti tukimhangaikia uwezekano yeye wa kwenda nchi za nje kufanya kazi. Nipigie simu yangu iko hapo pembeni, namba yangu imeandikwa DTV. Nipigie niambie Fabi, mimi namhitaji huyo binti kwa ajili tu ya kuweza yeye kufanya tu kazi ya kuja kufanya huku kazi kama Omani, Warabuni, sijui wapi, mchukue huyo binti. Nitamshughulikia mambo yangu yote, nitahakikisha amepanda, amekuja huku, anakuja kufanya kazi. Kwa sababu maisha anayoishi hapa nyumbani si maisha. Huyu anaishi na mwanaume tu, hajafunga naye ndoa na nini. Kwa hiyo mimi hata mimi nilimwambia kama inawezekana wewe ondoka hapa nyumbani, nenda katafute maisha mengine, uendeshe maisha yako. Kwa sababu gani? Akipata huyu leo atakuwa amepata mama yake. Kwa hiyo wote tukiamua tuungane kwa pamoja tuweze kumpambanishia huyu binti aweze kuondoka. Nadhani angalia na watu wengi sana. Kwa hiyo yote anaambia bwana Fabi, huyu binti nimtafutie kazi aje kufanya kazi, sawa, mimi nitapingana na wewe. Atapanda huyu binti atakuja kufanya kazi. Jamani, watokee watu waaminifu, kwa sababu hii inaibeba dhamana ya huyu mtu. Akipata tatizo naja kuangukiwa mimi. Kwa hiyo tunaomba ndugu zangu, kwa wale ambao wanahisi huyu mtu anaweza nikamsaidia akapata kazi mradi aweze kukidhi mahitaji ya familia yao, itakuwa ni vizuri sana. Nilikwambia kuhusu masuala ya kwenda kufanya kazi. Wewe umelizia?
Ndio.
Malizia. Kwa hiyo utaenda kufanya kazi, ndio?
Ndio.
Na nakusihi ukaenda kufanya kazi mdogo wangu. Upambane mradi tu uweze kusaidia familia yako. Tutawasiliana nadhani, afu tutapanga ni jinsi gani unaweza kwenda kufanya kazi kwa mtu yote ambaye atakayeniambia, kwa kila kitu nitakujuza, sawa?
Sawa.
Siri yako na mama yako wala mume wako asijue. Siku ambayo unataka kuondoka ndo utamkalisha chini, utamwambia bwana, mimi mambo yako yashakamilika, sawa? Mimi bwana natakiwa niondoke niende nikafanye wa nini kazi kwa ajili ya kulea maisha yangu. Mtoto namwachia hata mama kidogo amlee, sawa? Ili mradi ukifika huko utakuwa unamtumia matumizi mama yako, sawa?
Sawa.
Haya bwana, mtazamaji wa DTV, nadhani tumeongea mambo mengi sana na nimekuonesha maeneo yote humu ndani yalivyo, na huyu mama nimekuonesha akiwa na wajukuu zake, nimehoji pia wajukuu zake hapa maisha ambayo wanaishi, lakini chote yote kwa yote tuendelee kumsupport huyu mama na kuweza kumsaidia kwa chote kitu ambacho unajaliwa kupitia wewe ambao unatazama hapa. Kutoa ni moyo wala si utajiri. Kwa na 1000, 2000, 3000, support hii familia. Maisha wanaoishi ni maisha magumu sana. Nami kupitia hapa DTV, mimi naitwa Fabian Kisaka. Until next time.